Jana ilikuwa ni baby shower ya Paula na Marioo. Of course shughuli ilikuwa imetaradad, yani imedamsh kinoma noma. Anyway, leo mimi nimekuandalia listi ya mambo 10 ambayo yalitikisa sana katika shughuli ile, na mambo hayo yametrend sana kwenye mitandao ya kijamii pia. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kusubscribe na kuendelea kula raha mustarehe. Mimi nitazidi kukusogezea stories zote za Bongo day after day. Okay, namba 1 ni Kajala bana. Kajala ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo amependeza. Anaonekana bibi aliipania kwelikweli shughuli. Hatari kabisa. So Kajala alikuwa amevaa vazi la heshima kabisa la mwanamke wa Kiafrika. Haya ni mavazi ambayo huvaliwa sana sana huko Nigeria, huwa tunaona vilemba vya design hii, au sio? Lakini amevaa gauni moja kali sana I say. So of course Kajala alikuwa ameipania kwelikweli shughuli na ameweza, amependeza sana. Wewe unampa max ngapi Kajala katika kupendeza kwenye hii shughuli ya mwanae? Okay. Anyway, namba 2 ni suala la wazazi wa Marioo kuto kuonekana katika shughuli hiyo. Of course wazazi wa Paula wote wawili waliibuka, japo hawako pamoja tena, lakini wazazi wa Marioo hawakuweza kuonekana na ikazua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba je, wazazi wa Marioo hawaja bless hii couple ama ni gani? Lakini kwa kuwa wenyewe hawajazungumza chochote, basi na sisi hatuwezi kuzungumza. Labda wewe unaweza ukazungumza hapo kupitia comment. Hebu tuambie wewe unahisi ni nini ambacho kinaendelea mpaka wazazi wa Marioo hawajaonekana kabisa. Lakini namba 3 ni ishu ya Majani kuonekana hana kinyongo kabisa na bwana mdogo Marioo. Of course Majani tunamfahamu ni jamaa mwenye misimamo sana, kwa sababu huyu ni shehe bwana, so alikuwa akihitaji mwanae alelewe katika maadili ya heshima, au sio? That's why kipindi Paula ana date na Rayvanny, Majani hakupenda kabisa, lakini kwa hili la Marioo Majani amekunjua moyo na kwenye shughuli hiyo pia akaibuka, au sio? Lakini picha inayo trend sana ni hii hapa ya Majani na Marioo ambayo ilipigwa wakati Majani akimpa nasaha Marioo. So picha hii imekuwa ikitengenezewa memes mbalimbali huko mjini Instagram. Kwa mfano hii inasema tunga sentensi ukianza na neno kijana, afu imewekwa picha hii ya Majani amemshika Marioo begani akiwa anampa nasaha zake pale. So mambo yalikuwa ni mengi sana, okay? Yeah bana. Lakini after that wakapiga picha ya pamoja hii kama familia, au sio? So hapo mbele kuna Majani, kuna Marioo, kuna Paula, alafu kuna Kajala mwenyewe. So of course mambo yalikuwa ni pambe sana. Anyway, namba tatu, I mean namba 4 ni Paula na Marioo bana, mavazi yao waliovaa katika shughuli ile yalitrend kinoma noma. Actually walikuwa na kodi za design mbili. Kwanza ni hii nyeupe ambayo iliwapendeza sana, lakini pia walikuwa na kodi hii hapa ya rangi ya pink, nayo pia iliwapendeza kinoma. Kwa upande wa Marioo, yeye alikuwa ameweka style fulani hivi ya Kinigeria Nigeria, au Afrika mwingi sana. So je, wewe unaona ni ipi ambayo ilikuwa imewatoa zaidi, hii nyeupe ama ile ya pink? Sababu huu nao pia ni moja kati ya mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanagongana gongana huko kwamba kuna team pink lakini pia kuna team white. Wewe unahisi ipi ilikuwa ni pambe zaidi, hii pink ama ile white? Hebu tuambie pia hapo kwenye uwanja wa comment ili tumalize huu utata. Lakini namba 5 ni ishu ya Paula kuonekana disco bwana, muda mchache sana. Hii ilikuwa ni after party, so baada ya ile shughuli ya pale ukumbini walielekea maeneo fulani hivi ili waende kidogo akatoe hangover. So Paula la ujauzito wake alionekana huko akiwa na vibe la kufa mtu. Sasa pia inayo imezua mjadala sana, watu wakiulizana kwamba hii ni sawa ama ni gani, lakini hii haikuwa Disco kama ambavyo watu walikuwa wakihisi. No, hii ilikuwa ni after party, yani baada ya kutoka kwenye baby shower basi wote wakaelekea viwanja na hata Marioo pia alikuwepo kipande hicho, au sio? Eh bana, Marioo pamoja na washikaji zake walielekea huko pia, so si kwamba Paula eti alikuwa peke yake katika maeneo hayo, no. So na namba 6 ni Masha Love bana. Masha Love jana ametikisa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni baada ya kutupia zake, anakuambia kwamba leo nimevaa kiheshima, alafu kuna baadhi ya watu bado still wananinyoshea vidole eti wanadai sijapendeza, wanadai nimevaa uchi. Hivyo walitaka nivaaje wakati leo ndo nimevaa kilokole? Hebu mimi nisiandikie mate, acha nikuache naye pia uweze kumsikia Masha jinsi ambavyo anawachamba wale wote ambao wanamsema kuwa hakupendeza ama hakuvaa kiheshima.
Instagram na tabia mbaya. Baada ya shughuli nimekuja kuwajibu, nimesoma komenti zenu kwa Haji Manara, nimesoma komenti zenu kwa Tris wanauza nguo. Tabia yenu sio nzuri. Unaniambiaje mimi nina tumbo kubwa? Tumbo liko wapi? Tumbo liko wapi hapa? Liko wapi? Nikivaa ovyo mnanichamba, haupendezi, haujapendeza, sijui kitu gani kitu gani, maneno kibao. Nikisema tena pia nivae nipendeze, mnanisema waja mnataka nitembee uchi. Na leo nimekuja mwenyewe.
Hauna tumbo mwanangu, hauna tumbo.
Mama sinaona.
Hauna.
Yaani tumbo liko wapi mwenyewe niko.
Jamani, wanakuonea, hauna.
Ndio maana navaa clock. Alafu kwanza kingine, mbona nikivaa nguo za ajabu za uchi wananisema. Wananisema mama, kamera zenu mbaya, mbona Bonita alinichukua video nilitoka vizuri na mwenyewe mbona video hapa nzuri, mbona nimependeza. Tena nimevaa sketi kama mlokole kwa sababu najua babake Paula yuko mule ndani, Pifanki yuko mule, na awezaje kwenda kuvaa nguo za ajabu? Lakini oh, bado mnafanya shini kwamba oh, umevaa nguo, sijui hiyo sketi limefanya sketi limefanya.
Achana nao mwanangu, achana nao.
Umbrella hii hapa. Mnanionea choe mwenyewe, nime kama Kiki Minaj nani Kadidi. Mama nimefanana na Kadidi.
Umependeza mwanangu. Kama mdoli wanakuonea kabisa.
I say, hatari sana. So hiyo ni namba 6 au sio? Lakini namba 7 ni Bugatti bwana. Bugatti alionekana kipande kile, lakini wajuzi wa mambo wanadai kwamba Bugatti alionekana akiwa design kama vile hana raha, na si Buga tu, hata baby mama wake pia, I mean Zailisa naye pia alionekana design kama vile yani yuko bored. Hapa hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa wanaingia maeneo yale, ndio? Lakini utaona kwamba walikuwa wanaingia bila ya kushikana. Baada ya kuona kamera, basi Buga akashtuka akaudaka mkono wa mkewe ili mambo yasiwe mengi huko mitandaoni, si ndio? Anyway, tuachane na hapo nje, hebu twende ndani sasa tuwasake tuone, je, huko ndani nini kiliendelea. Hawa hapa ni ndani, na kama ambavyo unaona hii ni post ya huyu mtu ambaye yeye alipoposti tu akaandika, jamani, mbona kama hana raha, yani kama vile Manara hana raha, lakini pia hata ukimwangalia Zailisa mwenyewe anaonekana kama vile hana raha. So hii pia ni moja kati ya video ambazo zina trend sana kutoka kwenye ile baby shower. Okay, namba 8 ni King Kiba. Actually King watu wengi sana hatukumuona, au sio? Lakini tumekuja kupata surprise tu za picha kwenye page yake, so hapo ndo watu tunashtuka, he, kumbe King naye pia alikuwepo. So Alikiba pia alihudhuria katika tukio lile, si ndio bana eh? Yeah, so that was very amazing guys. Lakini pia jambo la 9 ni wasanii wa muziki wa hip hop ni wengi sana ambao waliibuka pale kumpa support Marioo. So inaonekana bana, kumbe Marioo anakula support kubwa sana kutoka kwa mastaa wa mayamini wasanii wa hip hop. Huyu hapa ni Conboi Kanabino ambaye naye pia mpaka kumvalisha Conboi hii suti ya rangi ya ukumbi hii, nadhani ni peach color, hii sio pinki. So ni jambo kubwa sana. So kwake Marioo amepokea bonge moja la support kutoka kwa mastaa mbalimbali wa muziki wa hip hop, na sio Conboi pekee ambaye alikuwepo kipande kile, lakini walikuwepo akina Country Wizzy au wapo mastaa wengi sana wakina Young Lunya, okay. Bana, na hata kwenye Ile after party pia walihudhuria bana washikaji, so walimpa kampani kubwa sana mwanetu Marioo katika huo mchongo wake, au sio bana? Yeah, so hawa hapa unaweza ukaona vizuri kabisa mastaa kibao walikuwa wameibuka kipande kile, hadi ambao watu waonaji katika shughuli kama hizi, lakini kwenye hii wametokea. So Marioo anaonekana kuwa ni mtu wa watu sana. Lakini the last one, jambo jingine ambalo limetikisa sana ni baada ya Chino kuonekana pande zile. Of course watu wengi walikuwa wakihisi design kama vile Chino hayuko vizuri na Marioo, lakini kumbe that's not it, au sio bana? Chino alionekana pande zile akiwa na furaha nyingi tu, lakini pia ameshusha bonge moja la performance, so mambo yote yalikuwa under control, everything was good guys. So that's it ladies and gentlemen, hayo ndo mambo 10 ambayo yalitikisa sana katika baby shower ya Paula na Marioo. Je, una maoni gani kuhusiana na mambo hayo ambayo yametokea? Lipi ambalo unaona ni kubwa kuliko? Watu wengi sana naona wanasema kwamba hili suala la Masha Love kulalamika kuwa anasemwa hili ni kubwa kuliko. Wewe unaonaje? Subscribe right now ili uzidi kupata info.